Mtani bila refa, refa alionyoka, yani mtani mbovu. Mtani mbovu.
Bwana.
Yani refa ambaye anachezesha mbovu mbovu, mtani utamuona, mtani unamuona timu yake ni nzuri. Lakini akichezesha refa ambaye amenyoka, utamuona mtani mbovu.
Ni mpira tu kawaida tu, ni matokeo ya mpira yametokea, basi nashukuru, hatuna cha kusema, ila mpira tumeuona katikati Simba haiko vizuri kutokana na mechi nyingi na wiki moja, sio mbaya, lakini ni mpira.
Mchezo huu wa leo ndio umeonyesha kwamba dhahiri kabisa kwamba Simba hamwezi Singida. Kama ulivyoona hapo, Simba kafa goli tatu hapo za wazi kabisa, yani hazina kelele, hazina mbambamba, hazina nini, udhahiri kabisa kwamba hamwezi.
Ndio.
Hatujawakimbia, tutakutana kwenye ligi, watacheza tu.
Ligi hawacheza
Hata kwa viboko watacheza tu, hata kwa viboko watacheza tu.
Bwana, hapa ni Darajani Arena, mahali ambako Dost Media tumeshuhudia mnyama Simba akiondoshwa katika mashindano ya CRDB hatua ya nusu fainali, na hatimaye Singida Black Stars ameenda kutinga hatua ya fainali ambapo ataenda kukichapa dhidi ya wananchi Young Africa. Hapa tupo tutazungumza na mashabiki mbalimbali wa Simba, wa Yanga waweze kutoa tathmini namna mchezo ulivyokuwepo. Jina langu ni Maunga Junior, lakini kwambie kama bado huja subscribe, huja share, huja like pamoja na comment, basi subscribe ili uweze kupata zile habari moto moto. Ngoja sasa tukazungumze na mashabiki waweze kueleza namna ambavyo mnyama ameweza kuondoshwa katika mashindano haya. Tusubiri katika msimu ujao, lakini hivi sasa habari ya mjini ni wananchi Young Africa dhidi ya Singida Black Stars. Nikwambie tu kwamba kama ukitaka kujua safari ya kutoka Manyara mpaka kuja Dar es Salaam ni ngumu, waulize mashabiki wa mnyama ambao wapo huko Manyara. Niko na shabiki wa mwananchi hapa. Mambo vipi kwanza?
Ah, poa kabisa.
Uko fresh?
Nipo poa kabisa.
Kwema?
Ah, fresh kabisa ndugu yangu.
Umemwona mtani wako kachapika?
Ah, nimemuona, ni kawaida kuchapika kwa sababu Kwanza kabisa hamwezi Singida.
Ndio. Ah, mwezi Singida?
Hamwezi Singida.
Kwa lipi baba?
Simba hamwezi Singida kabisa.
Kwa lipi?
Hata mechi iliyopita kama umeona ndugu yangu ya ligi, yani ni ile tu kwamba yani alibebwa.
Alibebwa?
Alibebwa hadharani kabisa.
Tuzungumzie huu mchezo wa leo sasa.
Mchezo huu wa leo ndio umeonyesha kwamba dhahiri kabisa kwamba Simba hamwezi Singida. Kama ulivyoona hapo, Simba kafa goli tatu hapo za wazi kabisa, yani hazina kelele, hazina mbambamba, hazina nini, udhahiri kabisa kwamba hamwezi.
Ndio. Umwakimbia baba.
Yani kabisa anaonyesha kwamba anatukimbia, maana sisi tumetangulia mapema.
Ndio.
Tunamsubiri yoyote atakayekuja.
Ndio.
Simba huyu hapo katukimbia.
Bwana.
Katukimbia Simba.
Bwana, mambo mengi, muda ni mchache. Tunaendelea kuzungumza nao mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza katika eneo hili hapa. Oya, vipi?
Safi.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Wewe unakuita nani hapa?
Naitwa Feruzi hapa.
Feruzi, shabiki wa timu gani?
Wa Simba Msimbazi.
Pole bwana.
Shapoa bwana.
Na Singida mmewashinda?
Ni mpira tu.
Simama kwanza, simama kwanza bwana. Watani zenu wasema mmewakimbia.
Ni mpira tu kawaida tu, ni matokeo ya mpira yametokea, basi nashukuru, hatuna cha kusema, ila mpira tumeuona katikati Simba haiko vizuri kutokana na mechi nyingi na wiki moja, sio mbaya, lakini ni mpira.
Wewe unahisi mmefeli sehemu gani?
Tumefeli, yani issue tumefeli ni katikati, yani mpira uchezeki katikati, wanachezeka mpira ni wa ovyo. Pale ngoma wanacheza mpira ambao haueleweki. Tunashukuru kwa yote yaliyotokea, hatuna budi, ni mpira tumetokea.
Wanasema mwakimbia baba.
Hatujawakimbia, tutakutana kwenye ligi, watacheza tu.
Ligi hawacheza
Hata kwa viboko watacheza tu, hata kwa viboko watacheza tu.
Bwana, bado tupo katika eneo hili na tunazungumza na mashabiki mbalimbali. Bwana wa Manchester City njoo kwanza hapa.
Kimbia.
Wewe bwana, mbona kama Manchester City? Leo kwa nini Manchester City Ulaya hii?
Ndio timu yangu Manchester. Ndio timu yangu.
Bongo bongo hapa.
Hapa kibongo bongo mwananga, mwananga halisia, mwananga halisia.
Mwananchi. Una furaha?
Ah, sana kwa sababu watani nimepiga. Na furaha hadi inapitiliza. Kwa sababu ya watani leo mpira wao unacheza ubovu ubovu, wanamkimbia Yanga leo. Yaani hawaeleweki.
Mtani wako?
Yaani hawaeleweki kwa sababu mtani bila refa, refa alionyoka. Yaani mtani mbovu. Mtani mbovu.
Bwana.
Yaani refa ambaye anachezesha mbovu mbovu, mtani utamuona, mtani unamuona timu yake ni nzuri. Lakini akichezesha refa ambaye amenyoka, utamuona mtani mbovu. Kwa leo anavyocheza leo wanajiga. Leo mtani mbovu.
Mtani?
Ni mbovu.
Bwana.